نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Ndio tupo ukingoni wa semina ambayo ni durusi. Naamini kila mmoja wetu aweza kawa amezijua faida. Hii ni training course, tunakufanya wewe unaielewa dini yako kwa njia yoyote, au litapotokeza jambo likihitaji kuelekezwa watu, uwaelekeze watu ala bajina, unajua unachokifanya. Na tulikoma pale tulikokoma, tulikubaliana kwamba tutazikushanya ahadithi. Alhamdulillah, tulikuwa katika evaluation, vinabaki vitopiki, ni topiki kubwa zilizobaki, lakini kwetu sisi watu wa sekula nasema ni vitopiki vidogo, ni ishara. Ama kuhusu watu wa elimu sharia, ni topic inaomba watu kwenda deep katika topics zenyewe. Si tatizo topics zenyewe hata kama mtu hakwenda deep, sababu unazipata mwenyewe kila unapodili na vitabu vyenyewe. Kwa hiyo tunazikushanya hizi hadithi kama alivyoashiria dokta, na tutafika kwenye topic yenyewe. Kuna topic kama ya hadithi inaitwa hadithi al-mudallis, hiyo nayo ina maudhui yake kando, kama alivyotengewa maudhui imamu gani? Ha? Imamu Tirmidhi. Na hiyo hadithi ya mtu huyo ambaye ni mudallis imetengewa maudhui. Okay. Tumesoma aina ngapi za hadithi? Kwanza tujue idadi. Baada ya kujua idadi tutazinyambua sasa zipi dhaifa tukaziorodhesha. Naam. Naam.
Aina nne: biitibar turkuhu ilaina, ambayo ni mutawatir wal ahad, biitibar alqubul warad, ambazo makbul zinganyika into four categories: sahih, hasan, sahih lighairihi wa hasan lighairihi.
Aha. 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 Ah. Ah. Aha. Aha.
Tukiingia katika bin haithu rad, makbul, la la la, mardud,
Ah. Aha. Aha. Min haythu rai.
kuna dhaif na maudhu.
Aha. Ah. Ah.
Min haithu bi'tibar as-siha wa dhuf, ambapo hapo tuntaja zingine kama hadith gharib, hadith mashhur,
Mhm. Gharibu ipo katika kikundi gani? Min haythu si'a wa dhaf
iko katika siha.
ipo katika sahiha.
Naam, naam.
Aha. Naam.
Alafu ya mwisho bitarikati al-inqita sanad, ambazo ni mursal, muttasil na zinginezo.
Aha. Aha. Tupo pamoja. Mumtaza, mtu atafikiri ni mtu wa dirasat, kumbe ni mtu wa medicine. Kazi ipo.
Mnatia moyo kabisa. Niliomba tuandike majina, ni database tunaweka kwenye database vipi tunaweza tukacontact tukifika UK, tunaweza tukacontact vipi tukifika Kenya, tutacontact vipi tukifika Dodoma, almuradi kitu kama hicho. Na tutakucontact vipi wakati tupo hapa ikitokeza kitu. Sisi tutakuwa tunatumia fursa ikitokeza likizo za siku mbili mtawalio, tunaelewana, tunapenyeza kitu. Tukubali kupata tabu kwa ajili ya kujiandaa, tunajenga dini yetu. Hakuna means nyingine. Wewe economics, huyu medicine, yule education, huyu idara non public administration, yule yule, na jedwali zipo tofauti. Hatuwezi tukapatana kwa siku zote tukapatana, labda Ijumaa. Ina maana tutakuwa tunasoma Ijumaa moja tu. Watu wa medicine na Ijumaa yenyewe hawapatikani. Kama hospitali ana test, ana exam, wakati sisi tupo free. Ama ikija holiday hamna vya test, hamna exam. Tutakuwa tunaibia ibia, tutakuwa tunaambizana jamani, usuli umekuja tena. Kwa hiyo karatasi yenyewe sijui ipo wapi. Ipo hapa. Asante. Sawa. Ahadithi sahiha ni zipi? Tuzitaje. Ahadithi sahiha ni zipi? Mutawatir, moja hiyo. Aha. Na ahad ya pili hiyo. Mursal,
Muttasil.
mutasil, ha? Gharib. Tuko pamoja? Haya. Dhaifa zimekuwa ngapi hizo? Tunaanza. Zimekuwa ngapi? Tulisema mutawatir na nini? Ahad. Aha. Mutasil. Aha. Mursal. Aha. Gharib. Nne. Tano. Pamoja na kwamba tunajua kwamba hiyo mutawatir yenyewe ni mutasil, tunaelewana? Na hiyo ahadi yenyewe ni mutasil. Aweza mtu akashangaa mbona namna hiyo? Ndio hizo hizo. Na Aziz. Aziz. Aziz ipo katika taksimu gani ya jamani? Min haythu turku usul ilaina. Tumeelewana? Asante sana dokta. Tulikuwa tumeshasahau. Binti Kilima huyu.
Hadith maqbul.
Ha?
Hadith maqbul.
Maktub.
Maqbul.
Makbuli ndio hizo tulizozitaja ambazo ni sahiha. Tuko pamoja? Haya, ahadith hizo ni kidogo kidogo, kuna mulahadha. Hivyo ni ahadith mutasila tulizozitaja, ni hadithi mutasila, sababu makbul zimegawanyika. Kuna makbuli mutasila na makbuli ghairi mutasila inda ahli sunna wal jamaa. Tumeelewana? Inafanyiwa kazi muadal, inafanyiwa kazi sio mutasil. Tumeelewana? Muallaq inafanyiwa kazi sio mutasil. Au vipi? Kwa tunazungumzia ambazo kwamba si tatizo tukiziita dhaifa ajili nini ya inqitaa sanad. Tumeelewana? Lakini bora tutumie terminology ya inqitaa sanad. Kuna nini? Naam.
Kuna mursal, muadhal, alafu kuna munqati, muallaq.
Mursal, mu'adal, munqati, muallaq, mawquf. Tumeziona? Haya. Na dhaifu Haya, halafu ndio inakuja ahadith ghairi makbula. Ahadith ghairi makbula ni nini? Ha? Ni maudhua. Maudhua dhaif inakubalika katika fadail al-amal. Insha Allah taala. Ni kweli tumesema kompyuta tutapunguza, lakini hatukusema hatutosoma. Tutasoma, lakini tutasoma tu watu wenye kushiriki durusi tu basi. Mtu akihisi yupo katika manhaj sawa. Wenye kushiriki durusi ni wengi, hata waliokuwa hawako hapa, sababu wengine wameshindwa namna ya kujiunga baada ya kuhadidi budget. Tuliambia watu wakawa wana dhurufu na nini, dakika ya mwisho wakataka kujiunga, pao ni ngumu. Sawa, nalaumu, lakini tupo pamoja nao, wala hatukuwatenga, ni wenzetu kabisa. Okay, tunafika hapa katika baadhi ya masail, tuzungumzie masail. Tumeshaona Fatma binti Kaisi alikuja na hadithi, tumeelewana. Umar bin al-Khattab akafanya nini? Akakataa. Tumeelewana. Tunazungumzia haya masail. Huoni kwamba yana hatari? Huoni kwamba yana hatari? Na hatari yake ni nini kwenye jamii yetu ya leo? Fanya analysis, fanya compilation, hatari yake ni nini kwenye
Kwenye jamii yetu ya leo.
na hatari yake ni nini kwenye jamii yetu ya leo? Fanya analysis ya data. Ni data tumeshapewa tayari. Since 4 days tupo hapa tunapeana data. Nini hatari ya masaili haya kwenye jamii yetu? Waalaikum salaam.
Hii ya kusema Fatuma bin Qais alikuja na hadithi, Omar radhiallahu anhu akaikataa. Kwa sasa hivi inaweza kuleta shubha kwamba swahaba mwenyewe Mwenyezi Mungu kapelekewa hadithi ameikataa.
Aha.
Kwa hiyo maana watatumilia hapo kufanyia vitu vyao vya kipuuzi.
Tupe sauti nzuri.
Kutokana na hivyo kwamba Omar alikataa hiyo hadithi wanaisema, wanaweza kutumia shubha hiyo katika mambo yao
Sio wanaweza, wanafanya.
kwamba sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameikataa hadithi.
Ndio wanavyosema hivyo.
Itakuwa wewe uje na hadithi yako useme hivi na hivi kasema nani, wakati sahaba Mtume ameikataa hadithi.
Tunaelewa. Mashia wanasema hivyo, wanasema hicho kisa na kwa binafsi Umar hawamkubali. Tumeelewana? Tumeelewana? Wengine wanasema na kisa hicho. Al-Qur'an, tumeelewana? Qur'aniyun. Okay. Sasa wewe nini unasema kuhusu swala la Umar kukataa hadithi? Kwa nini Umar kaikataa hadithi hasa? Naam.
Umar radhiallahu anhu alikataa hiyo hadithi sababu hoja ya Fatma binti Qais iligongana na Quran.
Aha. Iligongana na Qur'an na akaleta mwenyewe akasema la nadri anasiyat am hafidhat. Sio kwamba hadithi imekataliwa tu kwa kukataliwa.
Umeona? Haya, tuliona Abu Huraira walivyomfuata maswahaba. Tumeelewana? Amir al-Mu'minin Uthman bin Affan alimtuma bin Zaid akamwambia, idhhabu bikitabi hadha kitabi, idhhabu bihi ila man? Ila Abi Huraira, nenda na barua hii kwa Abu Huraira, waqul lahu inna amira almu'minuna, inna amira almu'minin ya'muruka, Amir almu'minin anakuamrisha la tantahaya min kathrati alhadith ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la tantahayanna ni sura ya taukid, la tantahayanna au la ulihikanaka biardhi Dausin. Akamweleza mapema usitishe kuzungumzia rasuli, kasarta bitakallumi an rasuli, amini usiamini utasitisha, au la ulikanaka biardhi Dausin, au nitakurejesha kuelekea kwa Dausin, ndio kwao. Tumeelewana? Alivyosoma barua akashangaa. Sio kwamba anashangaa ametumiwa barua, anashangaa kuambia kwamba akthar alhadithi an rasul. Hivyo ndio linalomshangaza kwamba watu walisema nimezungumza sana kuhusu rasuli. Na Aisha akamfuata na wengine. Alisimamisha hoja gani kwa Aisha? Naam.
Alisema, alimwambia Aisha kwamba wewe ndiyo ni Aisha mke wa Mtume, lakini wewe ni mke wake, unashughulikia mambo ya nyumbani, lakini mimi ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo maana pana tofauti, yeye bana kazi yake ni nyumbani, makeup nini na nini, lakini yeye Abu Huraira hayuko na makeup, yuko kwenye durusu na Mtume popote atakapomuona.
Hakuzungumza habari za kazi ya nyumbani, alizungumzia makeup. Kazi ya nyumbani jambo, makeup jambo jingine. Maana makeup ni special kwa ajili ya husband, ama kazi ya nyumbani ni ya wote, husband na watoto, baba wa husband na nini. Tuko pamoja? Okay. Huone kwamba masaili yana hatari, kwamba Abu Huraira, sababu watu wanamtuhumu Abu Huraira, na miongoni mwenye kumtuhumu Abu Huraira Mashia wanasema Abu Huraira ukafiri wake kwamba ni mwongo, alizua kwa Rasuli, na masahaba wenyewe walimfuata wakamwambia amezua. Tumeelewana? Wewe unajua shubha wanapokuja nazo. Dalili yetu kwamba masahaba wote wapo sahihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, man sabba ashabi, yeyote aliye au anayewatukana masahaba zangu, faliyatabawa maq'adahu minan nar. Amezungumza hivyo. Kwa hiyo hii ndio hojia. Abu Jemedari ulizungumzia masala ya hoja. Tumeelewa nini maana ya hoja? Ni terminology tuiandike. Hoja, hoja ni terminology ya usuli, tuiandike. Nini maana yake?
Mtu atakuuliza unasema swahaba hawezi kufanyiwa adli, nini hoja yako? Tumeelewana? Nini hoja yako? Ndio hoja hiyo. Fanakul kauli swahaba hujja, tunasema maneno ya swahaba ni hoja kwetu sisi, likauli man likauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, man saba ashabi falyatabawa maq'adahu minan nar. Alafu akasema ashabi kanujum, masahaba zangu ni kama nyota, ayyuhum iktadaitum bihi ihtadaitum, masahaba zangu ni kama nyota, yeyote sahaba yeyote utaifata dalili zake utapata uongofu kupata mwendo wa Rasul. Tumeelewana jamani? Hujia ya kauli sahaba inakuja kwenye hadithi hiyo, ashabi kanujum ayyuma iktadaitum bihi ihtadaitum, ndio hujia. Hujia ina maana mtu anakuuliza hoja ya jambo lako. Umenielewa? Huu msala wa hujia unatumiwa kwenye usulul fiqh. Hapa nimeukonyeza sababu uliuliza. Unatumiwa kwenye usulul fiqh na tutauona kwenye usulul fiqh. Huwezi ukapekura karatasi mbili, huwezi ukazungumza jambo mambo mawili ila umeulizwa ma hujiyatu amrik, ma hujiyatu amrik, ina maana anakuambia dalili yako nini, dalili yako nini. Kwa hiyo maana ya hujia, maana yake hujia, maana yake dalili yako ni nini. Tumeelewana? Hujia ina maana dalili yako ni nini katika hilo unalolizungumza. Naam.
Kitu ambacho kilichonichanganya mimi katika hii hadithi ni kwamba huyu alikuwa anazungumzia mudharaba. Kwa hiyo katika lugha nyingine wanaita al-qaraba. Kwa sasa akawa anasema al-athari thani ani Alai bin Abdurrahman an abihi an jaddihi anna Uthman bin Affan radhiallahu anhu a'ta maluhu qiradan ya'mal fihi ala anna ribhi bainahuma. Ndio ikaja huko akasema kwamba laisa hadithuhu hoja. Sasa kwa nini aseme hadithi hii sio hoja wakati qiradha tunaiona ndani yake?
Nini?
Hiyo
Tumeona
qiradha.
kuona kiraka ndio inakuwa tayari hadithi imekuwa hoja. Anazungumzia pengine sanadi, pengine anaijua sanadi ya hadithi hiyo. Tumeelewana? Mtu akisema hivi hii hadithi siyo hoja, ina maana huwezi, hustahiki kuja nayo kwamba ni dalili, ndio maana yake. Lakini hajasema kwamba hadithi ni ya uongo. Mnisikilize vizuri. Si tuliona turuku nyingi hapa jamani, yaweze kukataliwa sanadi hii kwamba sanadi hii mna waongo, lakini sanadi nyingine kaja mna wakweli. Tunaelewana? Ndio maana dhufu ya sanad haijamaanisha kwamba nini matni ni nini, ni dhaifa au matni ni maudhua. Tunaelewana? Naam. Kwa hiyo mtu akizungumza hivyo hajasema kwamba hadithi pengine anakusudia kwamba njia ya hii hadithi, najua njia hii ni dhaifa, sio hoja. Akanyamaza na hali ya kuwa anajua kwamba kuna njia nyingine pengine. Tumeelewana? Naam.
Labda hii nani inavyoonekana ni katika hadithi kwa maana ya hadithi ya ile ya matendo ya masahaba au kauli zao. Kwa
Kauli ya sahaba ni nini?
hadithi.
Kauli ya sahaba ni hoja. Tumeelewana? Nini dalili yako ya kujia tukauli sahaba? Dalili yako ni nini ya hujia tukauli sahaba? Hadithi tunaisoma, ashabu kanujumu ayyuma qtadaitum bi, yeyote Chagua au yeyote mtakayomchagua, wewe peke yako au nyinyi na watu, wewe na watu, yeyote sahaba yeyote mtamchagua. Umenielewa? Kufuata yale unayozungumza, iktadaitum, mmeongoka, sababu hakuna sahaba ambaye anajere. Sahaba azungumzi ila la sahaba mwenziwe. Tumeelewana? Sahaba azungumzi ila la sahaba mwenziwe, na sio kila masahaba ndio waliozungumza. Haya, hadithi za Abubakar, mumesikia hadithi ya Abubakar? Eh? Mumesikia? Kwa nini? Nani atatoa hoja kwa nini hadithi ya Abubakar hatumsikii sana Abubakar? Hoja, fanya compilation, fanya analysis. Naam. Kuna kitu kipo wazi. Eh? Zipo sababu. Wanasema nini? Tupe sauti.
Hapa kwa na fitna
Fitna ilikuwepo. Fitna imeanza enzi za Abubakar. Musailima al-Kadhab. Naam.
Mara nyingi Abubakar alikuwa hayuko karibu na Mtume kupokea hadithi.
Sio sababu. Sio sababu. Sio sababu. Haya nazo hadithi amepokea lakini ni chache sana.
Abubakar alikuwa akishughulikia jamii, hakuwa akifundisha.
Sio sababu. Kuna sababu ndogo. Sasa hii mnazungumza.
Labda alikuwa msahaulifu.
Hata hakosa ni thiqatun, sababu alifariki mapema. Tumeelewa? Abubakar alifariki mapema. Tuko pamoja. Hizi ahadithi tumekuja kuziona baada ya fasadi nyingi, sio fitna, fasadi, fasadi. Fitna ipo lakini swalaha ipo. Enzi za Abubakar kuna fitna na swala na swala. Enzi za matabi tabi kuna fitna na nini? Na fasadi. Tumeelewana? Masahaba hawakuwa wanatoa hadithi ila kwa sababu imetokeza sababu. Ndio akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Tumeelewana? Na hizo sababu ilikuwa ni islaha ya mujtama. Sababu kuna nini? Fasadi nyingi. Tuwe pamoja. Ndio sababu ahadithi za Abubakar pengine zikawa mbili au tatu.
kuuliza
Naam.
kama sijasahau, nasema kwamba kuna hadithi au si ni aya, kuna hadithi ambayo aliipokea sahaba mmoja, aliisikia sahaba mmoja tu kwa Rasul, na sahaba mwenyewe ni Ibn Mas'ud.
Changamka.
Hadithi hiyo ni hadithi gani?
Vipi?
Kuna hadithi aliisikia Ibn Mas'ud peke yake kwa Rasul. Ni hadithi au ni aya? Aliisikia Ibn Mas'ud peke yake mpaka ikawa ni matatizo na maswahaba wengine kwamba mbona sisi hatujasikia? Akasema yeye amesikia hiyo hadithi.
Tunasoma hapa si ndio hizo hadithi la ahadi gharibu. Tumeelewana? Tumeshagusa. Huyu alikuwa ni chief cooker na ceremony manager. Chief cooker na ceremony manager ni mwanafunzi wetu, lakini ilitokeza tatizo. Wale machief cooker walipata tatizo. Tumeelewana? Ikabidi aseme hapana, lazima naokoa javi. Namjua jamaa huyu rafiki yangu ni wife. Kwa hiyo ilipita hiyo ni hadithi Umar bin al-Khattab, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi ila akhir al-hadith. Tumeelewana? Ahad Umar peke yake. Tumeelewana? Tumeelewana? Hadithi ya Hajjul Wadaa au vipi? Ya nani? Ya Jabir bin Ibn Abdullah na wengine inatokeza. Tuligusa, zipo nyingi Mama Osama. Naam.
Katika aina za hadithi tulizosoma tunaona zote tulizosoma katika darasa zetu nyingi zina base katika ile tarikhi yake inakwenda mpaka kwa, yani mpaka kwa mtume na kwenda chini, lakini kwa maana ya hadithi kuna maana moja ulitoa, nyingine inakuwa inaanzia kwa nani, kwa masahaba tu pale, kama hii ambayo nilioisoma sasa hivi, na nyingine inaonekana zinaanzia kwa tabiini,
Zinateremka chini.
zinateremka chini. Sasa hizi ambazo zinazoanzia kwa sahaba kuteremka chini na zile zinazoanzia kwa tabiina peke yake zinashuka chini, hizo zenyewe hazina vigawanyo.
Vigawanyo ni kuzingatia hizo. Tofauti ni kwamba tu kuna mutasili basi, hiyo ndio inahusiana na Rasuli. Umenielewa? Mutasili tu ndio inahusiana na nini? Na Rasuli. Tunarudi kidogo, tunafanya recall. Nini tofauti baina ya hadithi, athari na habari? Ndio kesi yako. Tumeelewana? Nani ata recall? Dokta uko bright sana dokta. Mpatie UK, mpatie jamaa wa UK huyu tutizame, maana watu wanasema UK wenyewe kwanza nini wako mafakiha. Naam.
Nakumbuka inshallah. Hadithi ni kitu kipya kilugha na kisheria ni maneno ya Rasuli,
Aha. Hadithi ametoa taarifa ya hadithi ni yale maneno ya Rasuli tu ndio hadithi. Aha.
na athari ni mabaki kilugha na kisheria ni maneno ya Rasuli, vitendo vya Rasuli.
Ah. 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 Ah.
Halafu na habari ni habari kilugha na kidini ni zile habari za Rasuli za vitendo vyake na maneno yake na masahaba zake.
Ah. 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 Aha. Endelea. Umefikisha, amejitahidi. Watu wa Uingereza hawa, alhamdulillah. Umejitahidi, umefika nusu ya jawabu, nani ataikamilisha yote? Naam, sahihi. Yaani umefika nusu ya jawabu. Aha, kamilisha jawabu.
Naam. Ama hadith, khabar na athar na khabar, kuna definitions nyingi.
Ah. Ah.
Ile ya kwanza amesema, ama ya pili ukitaka yani farq baina khabar na athar, athar huwa ni qaul sahaba, khabar ni qaul tabi'.
Ah. Ah. Aha. Basi amekamilisha hiyo nusu. Tumeelewana? Halafu pia maulama wanasema na ya rasuli ni nini? Ni habari. Na ya rasuli ni nini? Ni athari. Ndio maana ukasikia mustalaha wakakuambia maasur. Tumeelewana? Ukisikia maasur ndio nini? Ndio ile nini? Nakli. Juzi tuliuliza swali maswali ni tashrii. Tumeelewana? Tulisema nini? Aklia na nini? Na naklia. Kwa hiyo hizo naklia ni maasuri. Tumeelewana? Ukisikia maasuri ndio hizo. Naam, changamka.
Na ukisema kwamba mtume ni habari, nitakajaribu kuongezea, inawezekana ikawa ndio ni habari kwa sababu kuna hadithi al-Qudus. Hadithi al-Qudus anaitwa tafsiri nani? Si mtume, na yeye ndo alipokea kutoka kwa Allah. Bi maana anatupa habari sisi ile hadithi al-Qudus ilivyokuja.
Ndio walisema na rasuli ni habari, ni athari kwa mujibu wa maana ya lugha. Tumeelewana? Sahihi, kwa mujibu wa maana ya lugha. Lakini istilahan pia nasema si tatizo tukiita habari au tukiita athari, lakini ya sahaba bora tuiite nini? Athari, ili tofautishe tofauti ya hadithi na nini na habari na athari. Tumeelewana jamani? Na ya tabii ni nini? Ni habari, lakini sio ya tabii tu, wa mandunahu, na yeyote ambaye yupo chini ya tabi. Wewe upo juu ya tabi, uko chini ya tabi, yako ni habari. Tuko pamoja? Haya. Jahalatu sahaba, jahalatu sahaba, masail. Jahala ni neno zito sana, lakini hawakusudii kimakilugha.
Jahala kilugha maana yake ujinga, lakini hii jahala kwa sahaba anayokusudia kwamba sahaba kuto kumtaja shehe wake. Tumeelewana? Sahaba kuto kumtaja shehe wake kivipi? Kuna riwayatul akabir al-asaghir wa riwayatul akran wa riwayatul asaghir al-akabir. Ha? Nisikilizeni vizuri. Kuna aina tatu ya riwaya. Riwayatul akabir al-asaghir, riwaya ya watu wazima kuchukua kwa wadogo. Akabir anil asaghir, riwaya ya watu wazima kuchukua kwa watu wadogo. Abdullah bin Umar, tumeona alikuwa anaenda kumpiga father lecture. Toka moja. Kwanza Abdullah bin Umar yeye alipata hidayah mapema. Alipata hidayah mapema kabla ya father. Tuko pamoja, lakini akaficha hidayah Uislamu. Alishangaa father alivyoingia kwenye Uislamu, kaingia na kishindo. Abdullah bin Umar alikuwa anamwambia baadhi ya siku father, mimi mwenyewe nilikuwa kushangaa father. Sisi tunaenda kule kuchukua fikra ya dini na imani, wewe unakaa na makuresha hapa kwenye ujinga tu. Kwa hiyo alikuwa anampiga lecture baba yake. Tunaona hii ni riwayatul akabir anil asghir. Tuko pamoja. Halafu kuna riwayatul asghir anil akabir. Ya pili, wadogo kuchukua kwa wakubwa. Halafu kuna riwayatul akran, riwayatul akran, riwayatul akran, riwayatul akran, yani riwaya ya classmates. Umeharibu ukamfuata mwenzako, inaitwa riwaya gani? Inaitwa riwaya gani? Tadrij. Tumeelewana? Tadrij. Asanteni sana, nafurahi sana kuona tumechangamka. Tunachokitaka ni quality na sio nini? Quantity. Tunataka quality wala sio quantity. Riwayatul akran, akran, riwayatul akran. Ukisikia riwayatul akran, hiyo ni nini? Jua nini? Tadrij, tadrij. Okay, unaelewa nini kuhusu riwayatul akabir anil asghir? Unapata ibra gani? Riwayatul akabir anil asghir, unapata somo gani? Unapata ibra gani? Fanya combination. Naam, naam.
Salamu alaikum. Napata ibra pale siku alipofanyika kikao, maswahaba wakamchukua mtoto wa Abdullah ibn Abbas. Maswahaba akasema kwa nini aje mtoto mdogo wakati na sisi tuna watoto wetu kama huyu? Lakini kuna sahaba akasema mwacheni hapa huyu Omar.
Ni Umar bin Khattab.
Basi ikawa inatafsiriwa, akasema tusaidiane kuitafsiri wal asri maana yake ni nini? Wote waligonga ukuta, lakini huyo mtoto ndiye alitoa jawabu kamili.
Sawa, moja ya faida. Aha, faida nyingine.
Natufundisha kwamba tusiangalie ukubwa katika kupokea elimu.
Asante sana. Watu wameshindwa kwenda kusoma kwa mtu wa form 1. Atika kutangulia hapa. Amekutangulia hapa, ana elimu kama ya kwako. Mambo gani haya? Ana elimu kama ya kwako.
al-Aswad. Umar bin Khattab anajipinda na kaa chini ya mwanawe. Baba, ulikuwa huko mjini unafanya biashara. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha kadha kadha. Na baba mtu anakaa ananyenyekea, anachukua kitu. Akitoka hapo anamfuata Abubakar. Ana Abdullah ibn Umar. Unaona mtu anaenda kumwambia Abubakar, tulivyokuwa kule kwenye tijara, ana Abdullah ibn Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha wa kadha. Naye anaenda kutoa nini? Elimu. Ati nipo form 1, mimi nipo 4, mimi nipo 3, ati nipo form 1. Yaani mwaka wa kwanza hapa ni university. Kama kuna mtu huko wa sekondari anatusikiliza asije akafikiria hapa ni form 1 na 2. Tunazo form 1 zetu hizi ambazo ni first year. Nitaenda vipi kusoma kwa mtu wa first year? Ndio unayo elimu kama yake. Ndio ibra kubwa katika riwaya asahir anil akabir. Riwaya akabir anil asahir. Nini ibra katika riwaya al-akran? Faida ya riwaya al-akran. Takbir.
Faida yake ni ikiwa tulikuwa darasani sote wawili, nikapitwa na point yoyote, mwenzangu huweza kunisaidia.
Aha, ndio hivyo. Lakini sasa hapa tunakuvunjana moyo sasa. Ukishika kitabu chako kipindi cha likizo unafanya mraja, mtu anakufuata. Kwani unamwona je? Riwaya al-Akran inatuhimiza tufuatilie. Umeribu, mfuate mwenzako. Sio kwenye ulumu sharia tu, tena kwenye tibi dokta ndio kabisa. Maana ni roho za watu zile. Na unajua kwamba Uislamu unahitaji human resource. Kwa hiyo kuhusu jahala sahaba, tumesema jahala sahaba ipoje? Sahaba kuto kumjua shehe, kuto kumtaja shehe wake. Tumeelewana? Umar bin Khattab akaacha mwanao asimtaje. Tumeelewana? Hakuwepo wakati Rasuli anazungumza. Ametoka kwa nani? Kwa mwanao. Lakini akasema nini? Qala Rasulullah. Tumeelewana? Tumeelewana? Haya. Si tatizo jahala sahaba. Si tatizo. Okay. Kuna watu wanakataa kufanyia kazi ahadithi la ahad. Tutasoma kule kwenye akida, tutawaona ni kina nani ni mubtadiin. Na kuna watu wamekataa kufanyia kazi baadhi ya ahadith au baadhi ya adilatu fil maasir. Maasir ni nini tumesema? Maasir ni nini tumesema? Naam. Vipi? Vipi? Maasir ni nini? Maasir inatokana na athar. Maasir ni ile hadithi, ni habari na ni nini? Na ni athar. Ukisikia maasir ni vyote vitatu: hadithi, habari na athar. Mu'tazila ni madhehebu ya kiakida. Mu'tazila ni madhehebu ya akida, wanakataa ahadithi ambazo kwamba wanasema haziingii akilini. Tumeona wanasema haziingii akilini. Utajibu nini ukimkuta Mu'tazila? Nani atatusaidia? Ukikutana na Mu'tazila anakuambia hadithi uliyoileta haingii akilini. Nikiingiza akilini naona haingii.
Naam. Utamjibu nini?
Assalamu alaikum.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Kama hiyo hadithi una uhakika nao kwamba ni sahihi, yeye anasema haingii akilini. Hoja ya msingi sio kuingia akilini, je, inagongana na Qur'an au inagongana na hadithi nyingine?
Yeye ndiye ameshakuambia haingii akilini.
Si hoja kutoingia akilini.
Kwa hiyo utamjibu nini?
Hoja inabidi alete, je, inagongana na Qur'an au inagongana na hadithi nyingine?
Yeye atakwambia haingii akilini. Na Mu'tazila.
Ikiingia akilini isiingie, maadamu Allah na Rasul kasema hamna kuongeza.
Abasi. Tumeelewana? Kwa hiyo swala la kuingia akilini haingii akilini, ma qad qala Allah amri intaha. Okay. Masail sahihain. Masail sahihain. Unaelewa nini? Mtu akizungumza sahihain, unaelewa nini? Naam. Bukhari Muslim. Tunafika kwenye maswali kama ya jana. Katika Bukhari wa Muslim, binafsi ya Bukhari anazo ahadithi muallaka kibao. Tumeelewana? Umeelewa nini tukisema hadithi muallaka? Ni ipi hiyo?
Ni hadithi ambayo inaelea,
Hiyo ni kilugha, sisi ni watu wa usuli.
hadithi ambayo yani riwaya yake imekatika kati kwa kati, wapokezi yake yani yupo.
Weka sawa. Mpe bibi moja.
Ni hadithi ambayo mtunzi wa kitabu hakuandika amepokea wapi.
Mtunzi wa kitabu ni nani?
Musnad
Na Bukhari. Tumeelewana?
Muslim.
Muslim na Bukhari. Anaruka shehe wake aliyemsomesha, anataja shehe wa shehe wake. Tumeelewana? Tuko pamoja? Hatuseme ni dhaifu, ni sahihi. Tena sahihi mutasili hasa. Tumeelewana jamani? Sasa tukamtaja shehe wa shehe wake, akaenda na sanadi mpaka kwa Rasul, imekuwa mutasil kuanzia kwa shehe wa shehe wake, lakini shehe wake hakumuweka, ndio ikaitwa nini? Muallaq. Ndio ukisikia kwenye sahihaini kuna hadithi dhaifa, tumeelewana? Ndio hivyo, tuko pamoja. Dhufu yake sio kwamba marduda, hapana, ni dhufu ya kitaa sanad, hakumtaja nani? Shehe wake, kwa sababu miongoni mwa sababu imefika taimu mashehe zake Bukhari, tumeelewana, hata kabla hajaenda kukusanya kitabu chake walikuwa wanamfuata nao wanaenda kusoma. Tumeelewana jamani? Ilifika taimu mashehe zake, baadhi ya mashehe zake, akitoka darasani anaenda kwao, anaenda kudarisisha. Tumeelewana? Mhafla wakaenda wakaambia mashehe zao, yupo kijana kadha kadha. Kijana gani huyo? Kusogea ni Muslim, ni Bukhari, ni Muslim. Ana masaili, baadhi ya masaili ambayo kwamba mashehe hawakuyaona. Tumeelewana? Akazungumzia kama tulivyoona Tirmidhi ana masaili mengi, wenzao wakazungumzia, au sio? Na hivyo hivyo wakaja wakasoma riwaya, kuna asali akabir anasali, tuko pamoja. Mara anawaruka mashehe zake, anaona hadithi hii mimi na shehe wangu hii niliwahi anamwacha shehe. Tumeelewana? Watu wanaona hii hadithi alikuwa anaizungumza mjini kwetu hapa ni fulani na fulani, shehe wako, kwa nini hukumtaja?
Kuanzia leo kwamba katika Sahihi al-Bukhari na katika Sahihi Muslim kuna ahadith inqitaa sanad. Usiseme dhaifa, utawaumiza watu ambao hawakusoma usuli, sababu hawatakuelewa. Tumeelewana? Bali watakukafirisha hasa kisha kwa kafiri jamaa. Utasema nini? Kuna ahadithi inqitaa sanad, na hali ya kuwa ukisema inqitaa sanad maana yake nini? Ukisema inqitaa sanad maana yake nini? Maana yake nini? Yeyote anayekuambia nenda mbele kakukataza kurudi nyuma. Nini mafuhumu mukhalafa? Nini kinyume cha inqitaa sanad? Nini? Matni sahihi ndio, lakini maana yake nini? Mtu akisema inqitaa, Waswahili wanasema akufukuza hakwambii toka. Na ukisema inqitaa sanad, mtu anaelewa nini? Dhaifu. Si ndio tulizungumza hapa bwana, au vipi? Tukasema sio kila dhaifu ni mardud. Tumeelewana? Kuna dhaifu nyingi sana ambazo ni makbul inda salafu saleh. Ndio maana ukasikia ahlul bid'a na ahlus sunna wal jamaa. Yuko ibadhi nyumbani amesimama anatoa mawaidha. Nyie mashafiia wamekuja watu hatujui wanatokea wapi, inabidi waanikwe juani, wanataka kukutoeni kwenye ushafiia wenu, hatujui wanatokea wapi. Tunajua kwamba Tanzania hii na East Africa yote watu waliotetea dini hii ni madhehebu tatu. Watu, attention, watu waliotetea dini hii ni madhehebu tatu. Akasema Mashia, akasema Shafiia, akasema Ibadhi. Utasema nini kuhusu maneno haya? Nani atatusaidia? Data tunazo, tumeshachukua usuli, tusaidie.
Yani katika hapo ni kwamba kuna firqa na madhhab.
Aha,
Wakati huo kuna madhhab ambayo yenyewe madhhab yanaingia moja kwa moja kwenye ahlus sunna, wakati wengine wanaingia kwenye mubtadi'in.
tubainishie vizuri.
Yani Shia, ukisema Shia ni mubtadi'in, Ibadhi wanaingia kwenye ni branch ya nani ya Shia.
Shia
Ukisema Hanbali, Shafiia, Malikia, Ahmadi, wote wanaingia kwenye ahlus sunna wal jamaa.
wal jamaa amechanganya madhehebu na nini na firqa. Ukisema Shia sio madhehebu, ni firqa ambayo firqa ina nini? Ina madhehebu ndani yake, wakiwemo maibadhi. Tunaelewana jamani? Attention please, attention, attention, attention please. Tuko pamoja jamani? Au vipi jamani? Ukisema Ahlus Sunna wal Jamaa wana madhehebu, madhehebu gani? Ahlus Sunna wal Jamaa madhehebu gani? Hebu tusaidie jamani. Madhehebu ya Malikia, madhehebu ya Shafiia, madhehebu ya nani? Hanbalia, Hanafia, Zahiria. Daudi Zahir tulimgusa. Wote hao wote ni masalafi. Sasa ukisikia salafi ujue ni masuala ya akida. Tumeelewana? Na ukisikia madhehebu ujue ni afahamu za adila. Tumeelewana jamani? Amezungumza habari kama hizo. Okay. Kwa hiyo wewe unajua kuhusu nini? Hadithi gani? Kuhusu sahihi na Nataka kugusia khasia ya Sahihi Muslim. Muslim ni mwanafunzi wake nani? Bukhari. Hakuleta hata hadithi moja kwamba qala Bukhari, samitu Bukhari. Tumeelewana? Kwa nini? Ana hoja. Hoja ya msingi ni moja na nyingine inatengenezwa. Hoja ya msingi ni moja na nyingine inatengenezwa. Watu wanafanya tatabu na analysis, wanaitengeneza. Hoja yenyewe ni hapa, ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe ili uelewe, tutizame sana. Okay, tazameni. Alivyoulizwa yeye binafsi, walivyomtuhumu, wamemtuhumu watu wenye kuleta fitna, wakamtuhumu wanataka kuleta ugomvi baina ya shehe na mwanafunzi wake, sababu hao wote wa kijiji kimoja, wote ni wa Khurasani. Tunaelewana kwao, Wahindi wa Khurasani. Wakasema Muslim halipi fadhila. Zikaenea habari, halipi fadhila, halipi fadhila. Aliposikia kona, ehe, wanataka kunifitinisha na shehe. Na shehe aliposikia akatetea. Sababu gani akatetea? Akasema hata mimi mwenyewe mashehe zangu sikuwataja. Au vipi? Si tumegusia hapa nini? Muallaq, sio? Akamaliza masaili, lakini watu wakaendelea. Muslim naye kaingilia kati. Tazama hapa sasa, vipi Muslim aliingilia kati? Huyu ni Muslim. Tujalie ngoja wapi patafsiri. Kuanzia hapa tano. Tazama, huyu ni Muslim. Huyu ni mwanafunzi wake nani? Huyu hapa, sio? Kwa hiyo huyu ni Bukhari, ni Bukhari. Bukhari si ameshakusanya kitabu, au sio? Kitabu cha kwanza kuonekana ni cha Bukhari. Ameshakusanya kitabu, karudi na kitabu. Na amemsomesha nani? Muslim. Muslim alikataa kuleta hadithi za Bukhari kwa sababu moja ya msingi na moja imetengenezwa. Sababu ya msingi ni ipi? Ni hii hapa. Attention. Sababu ya msingi ni kwamba mimi nitapokuja na hadithi niliyoipata kwa shekhe wangu ambaye nani? Ambaye nani? Bukhari, sanadi zetu zitaenda kukutana pahala pamoja, faida haitokuwa. Nitajikuta kitabu cha Bukhari, tumeelewana, ambacho amepata kwenda kukitafuta mimi tena nakiandika upya. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Sasa tizama, Bukhari atasema ani huyu blue, an red, an red, an orange, an sahaba. Na Muslim atasema nini? An Bukhari, sio? Wa an Bukhari an blue. Simekuwa sana hadi moja. Tumeelewana jamani? Sasa mimi nitakuwa nimefanya nini? Ndio maana sikuleta hadithi hata moja.
Sababu nitajikuta kitabu cha mwalimu wangu nimekiandika upya. Sasa nitakiita cha kwangu au nitakiita cha mwalimu wangu? Tumeelewana? Ndio akasema hapana, na wacha. Wala hakumfuata nani classmate riwayatul akrani, kwa kuogopa hayo hayo. Tumeelewana kwamba riwayatul akrani waliosoma ndio wale wangu, nitajikuta nimeleta kitabu cha mwalimu wangu. Tumeelewana? Ndio kaja na riwaya nyingine kando. Hiyo ndio sababu ya kwanza ya msingi. Tuko pamoja? Sababu ya pili imetengenezwa. Sababu ya pili imetengenezwa. Watu walifanya tatabu, ilitokeza fitna enzi hizo, na Bukhari alifukuzwa ndani ya mji. Bukhari amefia kwingine, hakufia kwao. Tumeelewana? Kwa fitna. Tutasoma kule kwenye sira wa Shamail, tutasoma shakhsiyat. Unakuja muhadhara rasmi pa siku ya mwanzo tunasoma shakhsiyat karibu 7, siku ya pili shakhsiyat karibu 7, hivyo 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 mpaka siku 4 zinamaliza. Hiyo sababu tutaigusia tukifika huko, ina uhusiano na akida. Na tunaelewana jamani? Sijakupata. Muslim ametumia njia hiyo hiyo, ameenda kutafuta sanadi nyingine. So unaona hapa sanadi Bukhari huyu hapa. Kwa hiyo sanadi ya Bukhari kwa huko, tumeelewana. Akaondoka akahama kwao ili apate sanadi nyingine, umenielewa? Kaenda akachomokea huko. Kwa hiyo sanadi inatokea huko, inatokea huko kwa watu ambao sio wa kwao. Tumeelewana jamani? Naam.
Umesema Muslim hajapokea hadithi kutoka mwalimu wake Tirmidhi Bukhari.
Amepokea, hakuandika.
Hakuandika.
Amepokea, si ndio kusomeshwa, lakini hakusema nimesoma kwa Bukhari. Hakuna pahala ndani ya kitabu chake kasema. Umenielewa? Lakini kwenye kitabu chake Sira Dhatia autobiography, tumeelewana? Mwalimu wangu Bukhari. Mwalimu wako Bukhari, sasa mbona kwenye kitabu chako hayumo? Inakuwaje? Huna wema kumbe. Tumeelewana? Ndio watu wakaanza kumsakama. Waliposoma nani? Biography ya nani? Ya Muslim aliyoandika mwenyewe. Naam.
Kwa hivyo hiyo matni moja lakini wapokezi tofauti.
Matni moja, wapokezi tofauti. Sahihi. Akaenda kutafuta sanadi nyingine. Asante sana, somo limefika, limeeleweka. Matni moja. Sababu yale yale tunazungumza ni yale yale ya Bukhari. Lakini anaweza kuja na turuku nyingine. Sasa kuna hatari. Huoni kwamba ukisema kwamba kuna hatari kwamba ndani ya Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari kuna nini? Inkitaa sana, tumeelewana? Tayari Mashia wanapata point. Ndio tunakwambia nyinyi. Tumeelewana? Wameshapata point Mashia. Ndio tunakwambia ni nyinyi. Utarudi vipi? Utarudi vipi? Tunafanya usuli hapa. Utarudi vipi? Na
Kwa radhi ya Muslim
vipi?
anasema watatumia hoja kwamba hakumwandika Mwalimu wake.
Ni hivi, mashehe wanasema nyinyi mnadai masalafi mmefanya semina huko na mkasema nini? Kwenye Muslimu na Bukhari kuna ahadithi maqtua, na tunajua maqtua zote ni dhaifa. Ndio maana sisi hatutumii nini Bukhari wa Muslim utaradidi. Naam.
Hadithi dhaifu, je, sio sahihi? Yani akiniambia kwamba sio sahihi,
Umeshamwambia ni dhaifu, itakuwa sahihi.
ehe, maana ya dhaifu labda kuna mmoja ni msahaulifu, sio kusema hajui, lakini ni msahaulifu, au mmoja au mtu mmoja, yani ile hadithi ilikatika, mtu mmoja hakuwepo.
Hiyo ndio hoja aliyokuja nayo. Anatia kitabu doa bila kuwa zipo hadithi zimekatika. Ni sahihi ya kwanza umekuja nayo. Udhaifu hautokani na nini? Unatokana na vitu vingi. Tumeelewana? Aha.
Nitakachomwambia anayetaka kuitia hiyo fitna, kwa sababu kuna hadithi nyingine sanadi imekatika.
Aha.
Kwanza angalie imekatikia wapi, lakini kwanza angalie imekatikia wapi.
Aha, moja. Aha.
Kama ni kuanzia kwa matabii huko haukuwa na fitna kiasi ambacho hadithi inaweza ikakataliwa.
Aha.
La pili, ikiwa sanadi yake ni mbovu, matini mbovu pia.
Naam, ikiwa
Ikiwa sanadi ina kasoro, matini ina kasoro.
hoja kubwa. Wewe hukusoma usulu sunna. Kuna dhuf biitibar sanad na dhuf biitibar matn. Hizi ambazo ni nikitoa huku ni dhufu biitibar madha sanad, walaysa dhufu biitibar matn. Sababu kwa Bukhari ndio zimekuja huku, vitabu ni vingi, kule zimekuja mutasim. Sijui hatuko pamoja, sijui kama tuko pamoja. Moja hiyo. Halafu pili, baina ya Bukhari na mwalimu wake hakuna conflict. Tumelizungumza sababu gani Bukhari aliwaacha baadhi ya walimu zake. Tumeelewana? Alimkuta mwalimu wake miaka mingi sana, mwalimu wake anakuja kuhudhuria darasa yake. Tumeelewana? Kana mwalimu wangu ni mwelewa, hata kama sitomtaja hatasema nimemuhini. Tumeelewana? Akaziweka ahadithi, akataja mwalimu wa mwalimu wake. Mwalimu wake alipoletea kitabu hajaja Bukhari, yupo huko bado, kaondoka miaka 16, hajui mama, hajui baba, hajui mjomba, hajui nani. Anafika nyumba hii, an fulani, an fulani, an fulani, ala huyu fulani kwao ni Iraki, huyo safari Iraki. Anafika, huyu fulani yupo, yupo kwa wapi? Yupo Iraki, anaenda Kufa, anamfuata Kufa, anamkuta kweli hizi habari umepokea? Ndiyo, nimepokea. Nani? Ana Aisha. Aisha yupo wapi? Madina. Tena anarudi Madina. Alienda, kuna baadhi ya miji alikuwa anarudi ndani zaidi ya mara 10. Anafuatilia hadithi moja, akifika kule anarudi, akifika anarudi, akifika anarudi. Kitabu kikaja kikafika kwa mashehe zake kabla hajarudi wapi? Kwao. Bukhari ametoa kitabu hiki hapa. Mashehe walishtuka, walivyoviona wakacheka. Kucheka kwenyewe kwamba majina yao hayamo, lakini wakajua kwa nini Bukhari hakufanya nini, hakufanya. Sababu Bukhari ndio kaandika, lakini sio mtu wa kwanza kufanya mambo kama hayo. Wengine wamesema maneno hawakuandika, huwa hawataji mashehe zao, wanawataja mashehe za mashehe zao, na binafsi mashehe zao wao walioacha nao pia walikuwa na kawaida hiyo, anamtaja shehe wa shehe wake. Tumeelewana? Hakuwa na tatizo, tuko pamoja. Kwa hiyo hoja kubwa ni kwamba Matn sanad la yud'ifu al-hadith, lana al-hadith kad yakun sahih matni wa dhaif sanad. Ama idha kana al-hadith dhaif matni lan yakun hunaka sihhatu sanad. Kama matni itakuwa ni dhaifu, hakuna siku sanad itakuwa ya ukweli. Naam,
Na maneno nilisikia kwamba Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa ni msahaulifu, alafu Mtume akamwombea dua kwamba yani ule usahaulifu uondoke. Je, haya maneno ni ya kweli ama?
ni ya kweli. Na ni kipindi gani? Ni kipindi gani? Kabla ya hijra. Tumeelewana? Kabla ya hijra. Tuko pamoja? Kabla ya hijra. Na ndio hoja kubwa iliyosababisha Uthmani aserende, Aisha aserende alivyosimamisha hoja. Aisha, wewe mtu wa kioo, wajipamba kwa ajili ya Rasuli, utakuweko wapi na hizi habari? Ni sahihi. Alikuwa anasahau akaombewa dua. Ni mwingine sio gani aliwahi kuombewa dua? Anas bin Malik. Na mwingine sio gani aliwahi kuombewa dua? Abdullah ibn Abbas. Allahumma faqihuhu fi din wa 'allimhu ta'wil wa tafasir. Dua nyingi sana zimeombwa, lakini ninazokusudia ni zile zinazohusiana na elimu. Tumeelewana? Okay. Tunafika kwenye tadlis now.
Wanasema akbar muhaddith fi asrina hadha ni Albani. Inakuwaje yeye leo katika baadhi ya hadithi ambazo ni sahihi anakuja anazidhoofisha, kati matabi tabi walizipitia na wakafanya jarhi wa taadili?
Kuna masaili ya Albani rahimahullah, Muhammad ibn Nasir al-Albani ni mzungu, si Mwarabu. Kwa hiyo ni Albania. Baba yake kasema, mwanangu sitaki cha sekula, akakimbia Europe akaenda kaishi Suria, akamsomesha kwa mashehe, akaenda naye Khalij, sababu Suria ni Sham, akaenda naye Khalij, Hijaz, ndio akaenda kawa ni alimu mkubwa. Ana nafasi yake katika dini, na hakuwa peke yake, ni wengi. Kuna baadhi ya ahadithi anasema ni dhaifa kwa hoja aliyoiona, wengine maklasmate wake wanasema ni sahiha, na kuna baadhi ya ahadithi sahiha kwa wenzake, kwake ni sahiha na kwa wenzake nao wanasema dhaifa kwa hoja. Masaili ni ya ijtihadi. Tunaelewana? Ndio maana ukamwona Tirmidhi akaja na kitu chake cha kipekee aliposimamisha hoja watu wakanyamaza. Naye anaposimamisha hoja maklasmate wake wale nao wananyamaza. Nao wakisimamisha hoja naye fanya nini? Ananyamaza. Tatizo ni kwetu sisi wenye elimu ndo. Akisikia kwamba Albani amedhoofisha hadithi, Mwingine hakuidhaifisha, tayari anaanza kumhujumu Albani, sababu Albani alisimamia kidete ulu bid'atun dalala. Hakuwa kwenye hadithi tu, alikuwa na kwenye dawa. Kwa hiyo alikuwa na mkabala sana na juhale, watu ambao hawakusoma. Ama muhadithun kama yupo kwenye uwanja wa direct dawa, hana mkabala na nani? Na majuhali. Watu wenye kuja kwake wote ni wasomi. Asimami msikitini akatoa hotuba. Yeye anasubiri wanafunzi waje atoe. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Albani yeye ni tofauti na wale, anajifanya anajua sana, sababu hawa ni maamuma wa kawaida, hawajui elimu. Umenipata? Ana nafasi yake na amekubalika kama walivyokubalika wale, lakini kwenye tatizo alionekana kwamba ni ansari sunna. Wale wengine sio ansari sunna, kwa maana salafi. Alionekana ni salafi, wale wengine sio masalafi, ndio wanapofikiria hivyo. Sababu wale wengine hawapati kwenye mimba wakatoa nini? Kalima dawa. Ama yeye yupo anasomesha na huko anaenda msikitini kutoa dawa. Ulipojengwa msikiti wa Maka, si mna kaburi au vipi? Msikiti wa Maka una kaburi. Aliingilia kati sana msikiti huu unavyotanuliwa, jamani, kaeni makini, utanueni upande, mwache kaburi, makaburi kando. Tumeelewana? Aliingilia kati tena, aliingilia kati sasa. Ilikuwa ni kazi lakini peke yake, wakatumia nguvu, wakatumia nguvu, wakaujenga. Tumeelewana jamani? Lakini aliingilia kati, ni mtu hachii jambo. Alikuwa fundi wa saa. Faida yake ni kwamba tunao wanafunzi hapa, fikra yao akimaliza kusoma aende ofisini, na ndio maana wakiambiwa kwamba mnaenda kuajiriwa mkifika, basi wanachukua tayari. Albani alikuwa ni fundi wa saa, kazi yake fundi wa saa. Na kitu kilichokuwa kinamshangaza watu kwamba mchana kutwa yupo ofisini kwake pale na saa anatengeneza saa. Kutwa nzima anatengeneza saa. Ikifika dhuhuri anasema hadithi dhaifa. Bisa atakuwa mwongo. Anapata muda gani wa kusoma? Tumeelewana? Kumbe anasoma usiku. Kumbe anasoma usiku. Tunafika katika tadlis. Nini maana tadlis? Nini maana tadlis? Naam.
Ni mtu kuiba hadithi.
Tadlis ni mwizi wa hadithi. Mudalis ni mtu ambaye kwamba amesoma kwa shekhe. Mudalis ni mtu amesoma kwa nani? Kwa shekhe. Lakini kuna vitu ambavyo hakuvisoma kwa shekhe, hakuvisoma kwa shekhe. Yeye husema amevisoma kwa nani? Kwa shekhe. Tumeelewana? Naam. Okay, tadlis, tunasema tadlis ni mwanafunzi, tumeelewana, anadai kwamba amesoma jambo fulani kwa shekhe na hali ya kuwa hakulisoma kwa nani? Kwa shekhe. Ndio tadlis. Na hiyo ndio ni maudhui kubwa sana na ndefu.
Unasema mwizi wa hadithi.
Na
Tadlis, mwizi wa hadithi.
ni mwizi wa hadithi ndio. Sema hii hadithi amesema amesoma kwa shekhe. Tena akimtaja shehe, nyote mnajua kwamba kweli huyu ni mwanafunzi wa shehe. Tunaelewana? Kumbe hakufanya nini? Hakusomeshwa hayo mambo. Tunaelewana? Ndio wizi wa hadithi. Ni maudhui ndefu, kuna tadlisi ya aina nyingi, anwaa tadlisi hatutozigusa. Nagusa tu ndogo ambayo inaitwa tadlisu shuyukh. Tadlisi shuyukh.
Tadlisi shuyukh. Tadlisi shuyukh ni ipi? Ni mtu akasema nimesoma kwa mfano huyu anayetuhudumia maji, huyu ceremony master anajulikana kwa jina gani? Naam? Baruani. Tukisema Abu Hudhaifa vipi? Ni yeye. Lakini je, tukifika markaz tukisema tunamtaka Abu Hudhaifa, atapatikana? Watasema nini? Hatumjui. Na alikuwa ni yeye. Tadlisi shuyukh ni hiyo. Mtu anasema nimesoma kwa Abu Hudhaifa, akaficha, hajataja Baruani. Tunaelewana? Kwa Abu Hudhaifa hajasema nimesoma kwa Baruani. Sasa nakusa huyo Abu Hudhaifa ni nani? Kumbe ni Baruani huyo huyo. Na masailu ya tadlis, zipo habari kubwa kumuhusu katika hapa, amezungumzia mwenye kitabu hiki kumuhusu Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Kuna watu walipindukia mipaka, Walipindukia mipaka katika kumtaja kwa ubaya. Tumeelewana? Tena ni wasomi, tena ni wasomi, na wakaandika kwenye vitabu vyao. Tumeelewana? Huyo amealeta masai. Kwa hiyo nilitaka tukugusia hiyo tadlisi shuyukh, ni kumtaja shekhe yule yule, lakini ukamtaja kwa jina ambalo watu wanaweza wakamfahamu haraka, sio maarufu. Na kuna tadlisi ya kitaa, tadlisi kape na nini, zipo nyingi kibao, maudhui nzito kama ya nani, ya Tirmidhi hatutogusa. Kuna tadlisi binat, ni kibao. Tutamjua mudalisi vipi? Mudalisi tutamjua vipi? Au mubtadi tutamjua vipi? Au thika tutamjua vipi? Hawa watu tulisema kuna vitabu ambavyo kwamba vimetungwa special kwa ajili ya thika, special kwa ajili ya mubtadi. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna njia mbili ya kumjua mudalisi. Unapofuatilia hadithi zake unamjua mudalisi. Njia ya kwanza. Njia ya pili, mtu thika, shekhe mkubwa rabbani anakueleza fulani ni mudalis, tayari uchukue kabisa. Tumeelewana? Ndio njia mbili mashuhuri. Ya kwanza manusus kwamba shekhe ameandika kwamba fulani ni mudalis au fulani ni mtu wa bid'a. Tumeelewana? Au fulani ni thika. Njia ya pili, wewe unamgundua mwenyewe unapofuatilia hadithi zake. Tupo pamoja?
Kwa mfano katika hii ambayo anasema shekhe mkubwa yani anayeaminika kuambia kwamba fulani ni thika. Sasa labda umekutana na mtu wa bid'a, umeona, akakupa hadithi au kaipinga, umeona, katika kuipinga akakwambia zipi sifa za nani, labda za hadithi, yani za hadithi za mtu ambaye ameiba hadithi, ukataja ikafika kwa sifa hii, akwambia mimi namwamini shekhe wangu alinieleza. Wewe utapata kutoka vipi hapo?
Nani atajibu? Fanya compilation ya data nao.
Amwamini shehe wake kwamba amesema hawezi kusema uongo, si ndivyo? Haiwezekani yeye kumwamini shehe wake kwa sababu shehe wake mwenyewe kasoma.
Hatuna sisi dalili na hoja ya kutaka kumjaji Allah na Rasuli akisema.
Umepata? Asante sana. Na nyingine, radi nyingine, talibul haq yakfihu dalil wa sahibul hawa la yakfi alf dalil wal jahil yu'allam wa sahibul hawa laysa lana alayhi sabil. Dalili nyingine, dalili ya tatu, wama ursilta ala nnasi bihafidh. Tumeelewana? Aliwaambia Rasulu usisikitike, wama alaika illa albalagh, fikisha tu, atayekubali kakubali, atayekataa kakataa, muache. Kuna siku yaumu tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun fattaku yawma turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Unamwacha. Alikuja kwa kushindana, hakuja kutaka uongofu. Unamwacha. Dalili nyingine, bali insanu ala nafsihi basira, anasimamisha miji nini nini, anajua mwenyewe anachokifanya, moyoni anajua. Okay, nini hukumu ya tumesema tadlisi ni nini? Na hukumu ya hadithi. Lakini kivipi hadithi inaingia kivipi? Anasingizia shehe wake, anapata shehe wake na unajua kabisa kwamba amesoma kwa shehe huyu. Kwa hiyo anamtaja ili uvunjike moyo, usifanye nini jari watadeni, shehe wangu fulani amenisomesha, na unajua kwamba anasoma kwake kweli, na shekhe ni sika. Tumeelewana? Kumbe ni muongo, hakusoma kwa shehe. Haya, hukumu ya hadithi hii ni nini? Au tadlisi shuyukh, tuchukue tadlisi shuyukh, hukumu yake nini? Ya hadithi ambayo itakuweko tadlisi shuyukh, unahisi hukumu yake itakuwa nini? Na
Ni kurudi kwa wale watu walioambia na wachukue elimu kwa mtu fulani aweke sawa, yaani awaambie.
hawapo, wameshafariki, wamefariki jana. Nini hukumu ya hadithi hiyo? Tutaifanya nini? Je, ni mardud au ni makbul? Kwa nini kama mardud? Makbulu kwa nini pia? Naam.
Itakuwa ni sahihi makbul, itakuwa ni makbul kwa sababu imechukuliwa kutoka kwa shekhe mwingine.
Kwa nini?
Inawezekana huyo shekhe aliyekwenda kuiba huyo shekhe silsila yake ni sahihi,
Umesema inawezekana, ndio hatujajua inawezekana au haiwezekani. Ni hadithi tu tumeiona kwa tarika moja.
yaani mpaka inasema kwamba ni tadlis kaiba, umeona kwamba ina usahihi, lakini tu tatizo lake
Ameiba kivipi kwani? Tadlisi haijamaanisha kwamba ina usahihi. Tumesema tadlisi anaposema mtu nimesehe fulani kanisomesha, na kwa shehe huyo hakumsomesha au vipi? Ndio tadlisi. Na najua mwenyewe kwamba shehe huyo hakumsomesha huyo, lakini namtaja huyu shehe ili watu wanyamaze. Moja, tadlisi shuyukh, anamtaja shehe kwa jina lake ambalo hajulikani. Tumeelewana? Kama Nasruddin Al-Albani, watu wengi hawajui kwamba anaitwa Muhammad. Tumeelewana?
Anaitwa Muhammad, miongoni mwa majina yake huko anafika Hamadu. Kwa hiyo akasema nimesoma kwa Muhammad Hamadu, ni huyo huyo nani? Nasiruddin al-Albani. Watu wakasema Muhammad Hamadun, wakamtafuta wakakosa, hatumjui, wakaachia ngazi. Hadithi inapenya. Tumeelewana? Hukumu yake nini ni unahisi ya tadlisi shuyukh? Naam.
Kwa maana hiyo ulioleta sasa hivi ni kwamba hiyo hadithi moja kwa moja inakuwa ni dhaifu.
Kumbe ulikuwa ufahamu mwanzo ndio umefahamu sasa.
Kwa sababu mwanzo uliposema kwamba nini, yani nilivyoelewa mwanzo kwamba ile hadithi kama vile ipo kwa shehe mwingine, lakini
Ukunifahamu, sikusema hivi. Sikusema hivi. Ukunifahamu. Jamani, nipigisha story kidogo. Si mnaona nimesema attention please. Tumeona kushughulisha. Aha. Nani atatupatia hukumu? Nani atatupatia hukumu? Naam.
Tutaiangalia hadithi yenyewe, kama inaongelea kuhimiza mambo ya dini basi itachukuliwa, kama inapinga hadithi, inapinga aya basi itaachwa.
Vipi? Umesema vipi?
Kama itakuwa inahimiza mambo ya dini tutaichukua, na kama haipingi aya pia tutaichukua. Kama itaenda kinyume itaiacha.
Unaona? Ndio hukumu hiyo. Sio kila hadithi tadlis ni dhaifu, ni dhaifu. Huyu aweza asimtaje shehe wa, aweza kumtaja shehe wake kwa jina jingine. Tumeelewana? Lakini hana nia kwamba watu wasimjue. Tumeelewana? Pengine yeye amezoea kumwita kwa jina hilo alilomtaja, lakini dunia haikuzoea kumwita. Hatuwezi tukamlaumu. Tumeelewana? Kwa hiyo inatizama hiyo hadithi ipoje, hadithi yenyewe kama hadithi. Lakini pia tutamuita mudalisi shuyukh, au sio? Lakini mudalisi shuyukh ambaye hatuingizi kwenye tatizo. Na tadlisi ipo pia katika sahihaini. Tumeelewana? Katika sahihaini kuna tadlisi. Unakumbuka kesi ya jana ulivyosema kwamba shekhe kasimama kwenye ndoa kasema kwenye Bukhari, au sio? Naam.
Mimi nina swali hapa. Umesema tadlis ni kuficha jina la shekhe na kutaja jina lisilofahamika sana na watu. Maana ya kwanza. Maana ya pili ni mtu anasema nimesoma kwa shekhe fulani lakini hakusoma kwa shekhe huyo.
Amesoma lakini hakusoma hiki anachosema sasa hivi. Amesoma kwake na watu wanajua kwamba kasoma. Kwa hiyo anataka shehe huyo ili watu wasimpinge. Nini umesema kwake? Akasema siku zote mnaniona anachukua vitabu hapa anaenda zangu kusoma.
Sasa katika hicho hicho ambacho yeye hakusoma na anajua kabisa kwamba hiki sikusoma, tutatumia hukumu ile ile au tutatumia hukumu nyingine?
Hiki ambacho hakusoma kwa huyu, pengine kakisoma kwa mwingine. Huyo mwingine ni msahaulifu, akaona huyo hapa ni thiqatun dhabit, na mtaja huyu akaacha yule. Ndio sababu za tadlisi nyingi zinakuwa hivyo. Kwenye mahojiano wanajadiliana hiki duka nini nini, anaona nikija na huyu nimpenyeze shehe wangu, anamweka shehe wake ambaye ni sifa kwa watu wote, anamwacha aliyemsomesha hiki kitu ambaye ni msahaulifu. Bado ni tadlisi, ingawaje hadithi haina kasoro pengine. Usul Sunna leo kazi kubwa. Na tunazungumzia hadithu shaz. Shaz tuliona kwenye nini jana? Shururu sihatul hadith. Hadithi shaz ni ipi? Shaz ni ile ambayo kwamba kwanza shaz ni raibu. Ina maana kumbe umepata concept ya shaz. Raibu ni nini?
Usiseme ngeni, tumia ngeni ni lugha. Tumia terminology. Nini wanakusudia kusema hadithi ni ngeni?
Cheni yake ya wapokezi ni mmoja.
Kwamba amekuja sahaba tu peke yake. Tumeelewana? Haya. Hiyo ndio gharibu. Sio level ya sahaba, ni level ya chini ya sahaba. Tumeelewana? Amekuja na kitu tabu peke yake, wengine hawakuja nayo. Tumeelewana? Ndio akasema hii ni shaz. Kwa maswahaba wanaita gharibu na kwa tabi wanaitwa shaz. Amekuja huyu na kitu cha kipekee, wengine hawakuja nacho. Lakini haijamaanisha kwamba hicho kitu ni dhaifu. Tumeelewana? Kaja na kitu cha kipekee, lakini pengine hakina matatizo katika dini. Tuko pamoja? Shaz ni hadithi ambayo anakuja nayo mtu peke yake, peke yake katika maclassmate au mateammate, groupmate, generation mate, wazungumzaji mate, watembeaji mate, peke yake amekuja na kitu. Sasa watu wakashangaa, inakuwaje? Aje na kitu peke yake na hao watembeaji mate, kwa nini hawakuja nacho? Kwa pamoja kitu kama hicho. Kwa hiyo nasema shaz, mpo watu 20, mtu mmoja ndiye amekuja nacho. Kulala walala pamoja, kutembea watembea pamoja, almradi kitu kama hicho. Mbona amekuja nacho peke yake tu? Kama si sahaba wanasema shaz, kama ni sahaba wanasema nini? Gharibu. Hiyo ndio concept na kupatia concept. Now. Na? Aha, na kujibu. Je, shaz itaingia katika hadithi sahihi? Naam.
Ndiyo,
Kivipi?
kwa sababu sanadi yake inakuwa iko sawa.
Vipi? Unasemaje?
Nauliza swali, amesema ndio, lakini dhaifu ama sahihi yani?
Sauti tunaomba.
Ndiyo, inakuwa ni sahihi, ni sahihi.
Mpe huyo. Una fikra nyingine? Mpatie dokta. Dokta. Binti Kilima huyo.
Sababu jana tuliona atul hadith itakiwa isiwe shadh.
Isiwe shaz. Aha, kidogo. Kuna shuruti za hadithi na kuna shuruti za hadithi sahiha na kuna hadithi ambayo inaitwa shazi yenyewe kama yenyewe. Tumeelewa? Haya. Kama ni shazi ya sahaba ni sahiha, tunaichukua. Tumeelewana? Tumeelewana? Ambayo itakuwa ni gharibu. Tuko pamoja. Ikiwa ni shazi ya wale ni sahaba inatizama. Tumeelewana? Akiwa sita kama ni tabi itakuwa nini? Marfua, au sio? Tabi unatizama sababu fitna kule nyingi. Tupo pamoja? Naam.
Kuna swali uliuliza kwa nini inakuwa sahihi.
Kama ukisema sahihi sema sababu, na kama ukisema dhaifu sema sababu.
Ndio uliuliza hilo swali, sasa hujajibiwa.
Nimeshajibiwa. Nimeshajibiwa. Amesema sahihi, ndio nikasema itakuwa sahihi kama ni ya sahaba. Sharti ya sahaba tumeelewana, ndio ambayo inaitwa gharibu. Tumeelewana? Sahaba ni sika, au sio? Sharti yake tunaichukua.
Yaani kuna sababu nyingine ulitaja ukasema kwamba kipindi cha sahaba na tabiina kilikuwa kina fitna.
Ndio tukasema ya sahaba hiyo ni sahiha, ya tabii ni marfuu, ya chini ya tabii fitna inatizamwa hiyo shaz. Umenipata? Na hiyo shaz ndio ambayo amesema Dr. Binti Kilima hapa kwamba ni katika shuruti za dini za sihatul hadith.
Ni ile ile, lakini kuna wakati atakueleza ni sharti na kuna wakati anakuambia hadithi yenyewe ni shaz. Tumeelewana? Ni ile kama alivyosema dokta. Unafikiri tunapoteza muda? Muda haupotea. Na
Sielewi hii kama ni tabi na ni marfuu. Marfuu ni nini?
Marfuu unajua? Marfuu ndio muttasil. Kusoma marfuu, mtu akisema hadithi marfuu ina maana amesema hadithi muttasil. Tumeelewana? Marfuu maana yake muttasil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kitabu tumekipiga peji 120, 114 tumekipiga, lakini hatujamaliza, tunaendelea kidogo kabla ya kutoka. Kitabu tumeshakipiga ndani ya siku 4, peji 114. Kuna masaili mengine nimeyaleta sana nyingi sana, sababu sisi ni watu wa sekula. Okay, tazama sasa uelewe, attention please, uelewe sasa hivi, kuanzia sasa kitu tunakiashiria. Maimamu wetu wanne wale, nani wa kwanza kuonekana? Abu Hanifa ndio wa kwanza kuonekana. Wa pili kuonekana Malik, wa tatu kuonekana Shafi, wa nne kuonekana Ahmad. Hawa wana maklasmate wao, tumeelewana? Wana maklasmate wao, maklasmate wao hawakujulikana, walifariki kabla ya kusomesha, au wamefariki na wanafunzi wao wakafanya nini? Wakafa. Na jana tulizungumzia kwamba pia madhehebu ya Ahmad bin Hanbal imewahi kufa mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza ikahuishwa na nani? Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ndio mtu wa mwanzo kuhuisha madhehebu ilipofariki. Alipofariki Ibn Taymiyyah, wanafunzi wake wakashika usukani, wakaenda nao wakafariki, na wanafunzi wa wanafunzi wake wakafariki, madhehebu kafa tena. Akaja kaihuisha nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tupo pamoja mpaka sasa hivi haijafa tena. Okay, kuna kitu nataka kukiashiria. Abu Hanifa fiqh yake kwanza. Je, umeshajua kwamba kuna tofauti ya fiqh na hadithi? Ha? Kila mmoja amekinai, yuko convinced kwamba kuna tofauti ya fiqh na hadithi. Ha? Haya, sasa ndio nakupa hawa tuliposema maimamu, ina maana tunazungumzia kwa nahia au kwa kufocus fiqh, sio kwa kufocus nini? Hadithi. Tumeelewana? Ukisikia imam jua ni fiqh, ukisikia hadithi jua ni nini? Ni hadithi. Katika hawa imamu yeye Abu Hanifa hakuwa muhadith. Tumeelewana? Ni fakihi tu, hakuwa muhadith. Tuko pamoja? Lakini Malik ni muhadith na ana kitabu Muwatta, ni kitabu cha hadithi, sio cha fiqh, ingawaje kinasomeshwa kama fiqh. Tumeelewana? Ni cha hadithi. Aliomba akiandike, aliombwa na kiongozi wa Bani Abbas tukushanie sunna, akakiandika. Ni teammate ya kina Bukhari na Muslimu, wamezaliwa enzi moja, wote ni matabi tabi. Imamu Shafi'i ni mwanafunzi wa nani? Wa Imamu Malik. Imamu Malik ni fakihi Ni muhadith. Ni muhadith. Au vipi? Kumbe wanafunzi wake watakuwa kina nani? Muhadithun. Tumeelewana? Shafi ni muhadith. Na Shafi katunga kawaidi ya usulul fiqh. Huyo ndio mtu wa mwanzo Shafi kuandika kitabu akakushanya kawaidi za usulul fiqh. Nani mtu wa mwanzo kukushanya kawaidi za usulu sunna? Aha, Ramamzi. Tumeelewana? Okay. Ahmad bin Hanbal ni muhadith. Lakini ndio Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i, Malik walikuwa wametanguliwa na mtu Abu Hanifa. Abu Hanifa ndio mtu wa mwanzo kabisa kusimamia fiqh kidete na kuelewesha watu kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa fiqh mbali na dini na tafsiri na mbali na nini na hadithi. Sasa walipokuja wale nao wakawa mfakihun, tumeelewana? Nao wakawa mfakihun, lakini kuna tofauti. Imamu Malik ni fakihi na ni muhadith, lakini alijui na fikihi sana, alijui na fikihi sana, tumeelewana, kuliko hadithi katika masaili ya kufanya nini ya msikitini, tumeelewana, ama durusi kuwasomesha watu na jara wa taadili na nini, tumeelewana. Lakini akaeleweka ni fakihi, lakini hakika yake ni nani? Ni muhadith. Naam, Malik na ni muhadith na ni fakihi sana madhhabi. Alisoma hadithi, alivyosoma amesomeshwa hadithi yeye, alivyosomesha akasomesha hadithi na fikihi, lakini wanafunzi walio wengi ni wa fikihi, sio wa hadithi. Tumeelewana? Tuko pamoja? Haya, alivyosomesha wanafunzi walio wengi walioeleweka ni wa fikihi, ndio maana ikaonekana kwamba ni fakihi, na ni wachache katika wanafunzi wake waliotoka ni mafakihi na muhadithun Shafi'i. Tumeelewana? Haya, tizama walivyokuja kwa cheni, wamekuja ni fatra zinakaribiana, periods zinakaribiana, lakini muda tofauti. Tumeelewana? Na tunajua amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni thumma alladhina yalawnahu thumma alladhina yalawnahu thumma alladhina yalawnahu. Nini mafaida ya hadithi? Faida za hadithi hii kwamba kila karne zikienda nyuma, tumeelewana, fasadi inafanya inaongezeka. Haya, kumbe kila miaka ikienda nyuma sio karne tena, fasadi inafanya nini? Inaongezeka. Sababu miaka ndio inayotengeneza karne, au sio? Haya, kila miezi ikienda nyuma fasadi inafanya nini? Inaongezeka. Si miezi ndio inatengeneza miaka na miaka inatengeneza karne. Haya, kumbe kila wiki zikienda nyuma fasadi inafanya nini? Inaongezeka. Kuna kitu nitaka kukiashiria, sababu hao watu ni wa karne moja, lakini fatra ndogo ndogo. Huyu kaja mwaka mmoja kabla ya huyu, tumeelewana? Huyu kaja miezi miwili kabla ya huyu kufariki, tumeelewana? Ndio maana nikaashiria vitu kama hivi. Sasa enzi za Ahmad bin Hanbal kulitokeza fasadi kubwa ya akida. Tumeelewana? Kulitokeza fasadi kubwa ya akida, na Ahmad bin Hanbal amefia jela kwa kesi ya akida. Imamu Ahmad bin Hanbal amefia jela kwa kesi ya akida. Kesi Qur'an ni makhluk au sio makhluk? Tumeelewana? Na hiyo hiyo kesi ya Qur'an ni makhluk au sio makhluk ndio chanzo cha Imamu Bukhari kufukuzwa kwao. Tuko pamoja? Yeye akasema litalokuwa na liwe, Qur'ani sio makhluk. Fanyeni mnachokitaka, piga, ua, Qur'ani sio makhluk. Sababu watu wakamuomba, akasema kuna tatizo, nikisema makhluku umma itakuwa vipi? Na tahamal masulia litalonipata na linipate, lakini wa umma ijue kwamba Qur'ani sio makhluk. Amefia jela huyo, anatoka jela leo, anaenda nyumbani siku mbili akafa, ameanza kuumwa jela. Kuna kitu na kiashiria fikiri yake. Rasul amesema mara minkum munkara falyughayyiru biyadi, na tumesema enzi zake fasadi ya akida ilikuwepo, fikiri yake ikaenda na akida. Tumeelewana? Maliki akida salama, hatudili na nini? Na akida. Munkar alikuwa anautoa kwenye fikiri, sababu ndio liko munkar kwenye akida salama. Tumeelewana? Abu Hanifa hivyo hivyo, Shafi hivyo hivyo. Tumeelewana? Anakuja Ahmad bin Hanbal, fasadi imeingia kwenye nini? Kwenye akida, akaenda na vyote viwili. Tumeelewana? Ndio maana watu wanakuwa wanasema madhehebu ya Hanbali ni mutashadidini. Tumeelewana? Tumeelewana? Hicho ndio chanzo cha watu kusema madhehebu ya Ahmad bin Hanbal ni mutashadidini. Sababu hapo hapo hivyo kwenye fikri, hapo hapo hivyo na nini? Na akida, tofauti na maimamu wengine. Tumeelewana? Kwa hiyo hapo ndio nilipokuwa nataka kumalizia, lakini silsila zinakuja. Mmeshatupatia contact zenu na sisi contact zetu mnazijua. Kila mtandao wowote wa kijamii ingiza GSHC COURT utatupata. Facebook au Twitter tupo, WhatsApp tupo, popote mtandao wowote wa kijamii utatukuta. Viber tupo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Kalimat.